Jina la Yesu tena.
Ubarikiwe.
Namshukuru Mungu wangu Yesu kunipa nafasi nyingine kwa dakika 20 kwa ajili ya somo letu la ibada ya kusujudu.
Amen. Ndio.
Mwalimu wa Kiislamu ametumia dakika zake 20 kwa kuonyesha ushahidi wa ibada ya Wayahudi. Hajaonyesha ushahidi wa ibada ya Waislamu. Hapo ndio nasikitika sana. Hapo nimesikitika kwa sababu mada yetu leo sio Wayahudi na Wakristo. Mada yetu sisi Wakristo na Waislamu. Sasa msomaji kasoma habari za akina Musa. Sasa tunaongea na Wayahudi au tunaongea na Waislamu? Lakini kwa sababu ameshaeleza namna Wayahudi walivyokuwa wanafanya ibada na namna ambavyo walikuwa wanafanya ibada ya kusujudu na kadhalika, nataka nionyeshe neno hili kusujudu lilivyotumika kwa wana wa Israeli au Wayahudi. Israeli walitumia neno kusujudu kwa maana mbili. Maana ya kwanza, walisujudu pale wanapoona kitu mbele yao, kitu hicho ambacho kinastahili heshima, na kwa sababu hiyo walifanya ibada, walifanya tendo la kusujudu, maana ya kukiheshimu au kuliheshimu jambo lile ambalo liko mbele yao. Natoa mfano mmoja wapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 7, tumwangalie Musa anavyomsujudia mkwewe. Sasa huyu atasema ibada kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mkwewe Musa naye ni Mwenyezi Mungu. Huyu ndio atakuja kuwatetea Wayahudi. Hajasema chochote kuhusu Waislamu. Naomba wasikilizaji mnielewe, muelewe mwalimu wenu hajazungumzia Uislamu, amezungumzia Wayahudi tu. Na mimi napita kwenye taratibu za Kiyahudi. Kutoka 18:7.
Kutoka sura ya 18 mstari wa 7.
Ndiyo.
Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe.
Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe.
Akasujudia
akamsujudia Na kumbusu.
na kumbusu. Nao wakaulizana habari kisha wakaingia hemani.
Wakaulizana habari kisha wakaingia bandani. Musa anamsujudia mkwewe. Na hapa tunazungumza habari za Musa. Jamani, maandiko mmeyasikia. Inazungumza habari za Musa na watu wake, Musa na watu wake. Hakuna Korani, hakuna Uislamu. Uislamu hapa hujatajwa. Na Waislamu mara nyingi sana wanaposema wao ni Waislamu wanajitetea kutoka kwenye Biblia, kwenye maandiko ya Wayahudi. Uislamu hauwezi kuelezeka kioja. Ukitaka ueleze kioja, Uislamu hauna mashiko. Sasa ili waone wao wana mashiko, wanaenda kwa kina Musa. Ndio wanaenda. Sasa msomaji wangu, tafuta hapo kitabu cha Korani, surati Yusufu, sura ya 12 aya ya 100, nenda ukanipe na ufafanuzi wake.
Ndio.
Surani wa Saleh Abdalla Saleh Farisi, tafsiri ya Abdalla Saleh Farisi, tafsiri ya Abdalla Farisi, sura ya 12 aya 100.
Nisome ufafanuzi.
Soma kwanza aya.
Na walipoingia kwa Yusufu, aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake.
walipoingia kwa Yusufu, Akawainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake Cha ufalme.
cha ufalme. Na wote wakaporomoka kumsujudia.
Wote wakaporomoka kumsujudia. Korani inaeleza habari za Yusufu Myahudi, ambaye Yusufu Myahudi wazazi wake walimsujudia. Kwa nini kama kusujudu ndiyo ibada kwa Mwenyezi Mungu, wazazi wa Yusufu wamsujudie mtoto wao? Nenda kwenye ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Ndiyo.
Kusujudiana.
Kusujudiana
ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Ndiyo maamkio makubwa ya kizamani. Kusujudiana ndiyo